Ayuha al-akhawatu al-karimat, ayuha al-akhawat, ayuha al-akhawat, inna fitnata ar-rijali bin-nisa hiya adarru al-fitani alayhim lima fi ar-rajuli min mailin kabirin lilmar'ah. ولذلك حجب الله سبحانه وتعالى النساء عن الرجال وضيق مجالات التعامل معهن لئلا يصرن فتنة لهم فيأثمن ويأثمون. وهنيئا للمرأة التي لا تفتن ولا تفتن ولا تخلع حجابها ونقابها وسترها ولو خلعه كثير من النساء، وسترها ولو خلعه كثير من النساء. وهنيئا للمرأة ضحت وتركت فرص الدنيا وعروضها المغرية بسبب ما فيها من الاختلاط والفتنة، وتطلب من ذلك رضا ربها سبحانه قبل رضا الناس. هنيئا لها حين تتمسك بدينها وترضي ربها وتطيع زوجها وتربي أبناءها وبناتها على ما يرضي الله سبحانه وتعالى. هنيئا لها بسعادة في الدنيا تملأ قلبها وفوز كبير في الآخرة ينتظرها. حفظ الله المؤمنات من كل فتنة وشر وبلاء إنه سميع مجيب. Enyi wanawake wa Kiislamu, enyi wanawake watukufu, hakika fitna za wanamume kwa wanawake ndio fitna zilizoweza kuudhuru umma na ndio fitna zilizoweza kuwadhuru hao wanawake, kama vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia mapenzi makubwa katika nyoyo za wanawake, katika nyoyo za wanamume kwa wanawake. Kadhalika Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoliona hilo aliwazuia wanawake wasikurubiane na wanamume. Kadhalika pia akafunga ile mianya ya wanawake kufanya kazi pamoja na wanamume, kufanya kazi maofisini, kuwa ofisi moja, kufanya kazi masokoni, kuchuuza sehemu moja katika banda moja, kufanya kazi katika maeneo tofauti tofauti ya minada, kupanda magari ya biashara pamoja, kusafiri pamoja, kulala katika mahoteli huko ambako wanakwenda kuchukua bidhaa pamoja. Allah Subhanahu wa Ta'ala alidhayiki sehemu hii kutokana na kwamba aliwafahamu wanawake kwamba ikiwa wanawake watakuwa pamoja na wanamume katika maeneo kama haya, wanawake hawa watakuja kuwa fitna kwa wanamume, kisha baada ya hapo watapata madhambi hao wanawake, kadhalika na hao wanamume watapata madhambi. Lakini hongera sana ewe mwanamama wa Kiislamu, wewe mwanamama wa Kiislamu ambaye msimamo wako umeweka kwamba haukai katika maeneo ya fitna ili wewe usifitinike, kadhalika pia wasifitinike wanamume kwa sababu yako. Mwanamke ambaye haukuvua hijabu yako, mwanamke ambaye haukuvua nikabu yako, ukajistiri na ukausitiri mwili wako, hata kama pembezoni mwako malainu nisa, wanawake mamilioni wamevua nikabu, wamevua hijabu. Hongera ewe mwanamama wa Kiislamu ambaye umejitolea na umeacha fursa nyingi za kidunia, umeacha kazi za kuajiriwa maserikalini, umeacha mikakati mikubwa ya kibiashara, umeacha mambo yote ambayo ni ya kithamani katika hii dunia, dunia yenye kudanganya. Haukuacha kwa sababu yoyote isipokuwa umeacha kwa sababu ya kuogopa yale ambayo ndani yake kuna ikhtilatu na wanawake, kuna ikhtilatu na wanamume, kadhalika pia kuogopa fitna. Pia umeacha kwa sababu ya kutafuta radhi za Mola wako Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kutafuta radhi za watu. Hongera sana ewe mwanamama wa Kiislamu pale ambapo unaposhikamana na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na unapofanya yale ambayo yanayomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pale unapomtii mume wako, na pale unapokaa nyumbani kwa ajili ya kuwalea watoto zako wa kiume na wa kike katika yale ambayo yanayomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hongera sana ewe mwanamama wa Kiislamu kwa huu utukufu wa dunia ambao unaojaza moyo wako, unaojaza moyo wako. Kadhalika pia hongera sana kwa kufuzu huku kuliko kuwa kukubwa katika akhira ambako kuna kusubiri, mwanamama ambaye ulioshikamana na misingi hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala awahifadhi wakina mama wa Kiislamu kutokana na kila fitna na kutokana na kila shari na kutokana na kila balaa. Innahu sami'un mujib, hakika yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kusikia na mwenye.